Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 12, Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamkamata Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Rafiki yangu, Biblia inatuambia juu ya Herode mfalme ambaye alikuwa akitawala wakati huo. Na ukijaribu kufuatia historia utagundua ya kwamba Herode huyu ni mjukuu wa Herode yule mkuu ambaye naye alikuwa ni mtesaji wa watu wa Mungu. Sasa katika kipindi hiki Biblia inasema ya kwamba alimuua Yakobo. Haikuishia hapo, akamkamata Petro. Anasema panapo majira yale yale. Na kumbuka ya kwamba wakati huu ni baada ya kuwa Yesu ameuawa, amekufa, amefufuka, amekwenda mbinguni. Ndipo sasa anawaachia mitume kazi ya kupeleka Injili, na mitume wanapitia nyakati ngumu za kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo. Hasa Yakobo alikuwa ameuawa kwa upanga, imesema majira yale yale. Tena Petro naye anakamatwa wakati huo huo. Nini anachotuambia hapa? Mwandishi anachotuambia ni kwamba kuna nyakati katika maisha yetu tunapitia vipindi vigumu ambavyo vinafanana, ambavyo vinakaribiana matukio ama nyakati. Tunapopitia nyakati hizo na huku tu wacha Mungu, sikiliza, si kwamba Mungu ametuacha, bali yuko pamoja na sisi, anapambana nasi. Sikiliza sasa, Petro alikamatwa na kuwekwa gerezani. Anawekewa ulinzi usiokuwa wa kawaida. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema ya kwamba walidhibiti mbinu za kibinadamu kuhakikisha ya kwamba mwanaume huyu hatoroki. Na mwanaume huyu ukisoma vizuri Biblia inasema ya kwamba alikuwa amefungwa minyororo, mmoja mguu huu na mwingine huku, amefungwa kwa askari na huku kwa askari. Yaani wamehakikisha ya kwamba jamaa hatoroki, maana walikuwa na wasiwasi ya kwamba huyu jamaa anaweza akatoroka. Wakaimarisha ulinzi, maaskari vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne, na huku kuna wawili ambao amefungwa kwa ili ya kwamba asitoroke. Rafiki yangu sikiliza, unaweza ukawa unapitia wakati mgumu katika maisha yako, hata wewe mwenyewe ukaogopa, hofu ikawa ni kubwa. Nasikia nikwambie, usitishwe na hofu hizo. Unajua Biblia inasema mwanaume huyu alikuwa amelala usingizi. Yaani wakati unapopitia mambo magumu eti analala. Sijui kama wewe na mimi katika kipindi hicho tungelilala. Huenda ungelikuwa ni wakati ambapo unaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na wapendwa wako, angalau uagane nao, maana na yeye alikuwa anajua ya kwamba kuna wakati Yakobo alikamatwa majira kama haya. Alipokamatwa aliuawa kwa upanga. Kinachofuata ambacho kiko mbele yangu ni kifo, lakini mwanaume amelala kwa amani. Sikiliza rafiki yangu, unaweza ukawa unapitia changamoto ngumu, nzito, tena ambayo unaona kwamba huwezi ukafanikiwa, unaona ni giza tu. Sikiliza nikuambie, katika usiku ambapo hakuna tumaini kwa Petro, ambapo hata waumini walikuwa wamekata tamaa, maana walipomuona amekamatwa wakajua hali ni mbaya. Katika kipindi ambacho hakuna tumaini, unaona ugonjwa umekukaba kweli kweli, huoni namna ya kuweza kuchomoka, yuko Yesu ambaye anashughulika na shida yako hiyo. Petro wakati akiwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba Kanisa lilikuwa linaomba. Katika aya ya 5 hii sura ya 12 anasema Petro alipokuwa gerezani, kanisa liliomba kwa ajili yake. Ninajaribu kufikiria hili kanisa la mitume lingelikuwa kanisa la kwetu leo, wangemwambia Petro, acha mambo yako. Wewe unaona walichomfanya Yesu. Si hiyo tu, umeona hata Yakobo na yeye wamemuua bado. Na kwa nini walimuua? Ni kwa sababu ya kumtangaza Yesu. Na wewe bado unaendelea kung'ang'ana kumtangaza Yesu. Kwa kweli Petro, tunakupenda ndiyo, wewe ni ndugu yetu ndiyo, lakini kwa hili pambana mwenyewe, pambana na hali yako. Ila kanisa hili halimtengi. Kanisa hili linaingia katika maombi kwa ajili ya Petro. Haleluya! Linaanza kuomba kwa ajili yake. Yaani tungelikuwa sisi tungemweka pembeni, tungemwacha, lakini wao wanaomba kwa ajili yake. Ninatamani na sisi leo tungelikuwa kama watu wa kanisa la awali. Tunapomwona muumini mwenzetu ameanguka katika dhambi, tuombe kwa ajili yake. Ajabu ni kwamba leo sisi tunapomwona mwenzetu ameanguka, tunashangilia, tunasema alikuwa anajidai, sasa yuko wapi? Ameanguka, tulijua tu. Yaani ndio ambayo tunamsaidia shetani kupambana badala ya kusimama upande wa Bwana. Tunapomwona mwenzetu ameanguka katika dhambi, ni kuomba kwa ajili yake. Tunapomwona mwenzetu amepitia magonjwa, tusiseme ni kwa sababu ametenda dhambi fulani ndio maana amepatwa na hayo. Tunapaswa kwenda kwa Mungu kwa ajili yake. Tunapoona tabia ambazo sio nzuri kwa muumini mwenzetu, kwa ndugu yetu, kwa rafiki yetu, tuombe kwa ajili yake. Kanisa lilipoomba kwa ajili yake, Mungu alisikia akamtuma malaika. Minyororo iliyokuwa imemfunga, gereza ambalo lilikuwa limemzuilia, gereza ambalo lilikuwa na ulinzi mzito, ulinzi mkali, halikuweza kumzuilia mbele ya Yesu. Hakuna tatizo na changamoto yoyote ambayo inaweza ikamzuia Yesu asiingilie kati na kuleta utatuzi. Tukimtazama Yesu, yeye atatufanikisha kwa kila jambo gumu tunalolipitia. Anachokihitaji kutoka kwetu ni kumtegemea na kumwomba nyakati zote. Haijalishi ya kwamba tuko katika nyakati zenye amani, nyakati zenye raha, wala haidhuru ya kwamba tuko katika nyakati ngumu. Sisi kazi yetu ni kuendelea kuomba. Kadri tunavyoomba, yeye anaendelea kukata minyororo, kutufungua minyororo, kutuondoa katika magereza ambayo yametufunga. Mimi sijui unapitia gereza la namna gani. Pengine ni gereza la ugonjwa, pengine ni gereza la dhambi, umefungwa na minyororo ya dhambi, umefungwa mikatale migumu, mikatale mbalimbali. Yesu anafungua, Yesu anaweka huru. Tena akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Pengine ni ombi lako, ni shauku yako ya kwamba Yesu akutendee. Mwambie hilo gumu ambalo umeona limekushinda, limewashinda ndugu zako, limemshinda kile uliyempelekea. Yuko Yesu asiyeshindwa. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji. Pengine anapitia changamoto ngumu, kuna mnyororo umemfunga, huenda ni wa dhambi, magonjwa, uchumi, hali ya kiroho. Yesu wangu, ninakusihi ukasikie na ukamtendee sawasawa na mapenzi yako. Kamfungue kutoka katika vifungo hivyo, kamtangazie uhuru ulio wa kweli unaotoka kwako. Naamini umesikia na kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki.